Habari, napenda kutoa ufafanuzi juu ya tukio la kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa viongozi wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, BAWACHA kama ifuatavyo. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 9 alasiri huko maeneo ya Katesh Stendi wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara walikamatwa watu watatu. Baadhi ya watu waliokuwa wamekusanyika waliweza kukimbia, lakini tuliweza kupata viongozi ambao ni Begula Rafaeli au Mtei, huyu ana umri wa miaka 45, ni Mpare na ni mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema BAWACHA mkoa wa Manyara. Wa pili ni Valentina Shayo, huyu ana umri wa miaka 37, ni Mchaga, ni mhasibu wa BAWACHA mkoa wa Manyara, na watatu ni Tasira Karama ambaye ni mjumbe wa kamati ya tendaji BAWACHA. Hawa tuliokamata wakiwa wanafanya mkutano wa hadhara bila kibali, na baada ya kuwakamata tuliweza kuwafikisha kituoni na kisha waliweza kuhojiwa, na katika mahojiano walikiri kwamba ni kweli wamefanya kosa hili la kufanya mkusanyiko bila halali na kufanya mkutano huu bila kibali kutoka kwenye mamlaka husika ambapo ni kwenye ofisi ya OCD. Kwa hiyo mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 jeshi la polisi baada ya kukamilisha upelelezi waliweza kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Shauri hili limepangwa tena kuendelea mahakamani tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa hatua ya usikilizaji wa awali. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Napenda kutoa wito kwa vyama vya siasa, vikundi vya watu au mtu ambaye anahitaji kufanya mkutano wa hadhara. Jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa imekwisha toa mwongozo na taratibu za jinsi ya kuweza kufanya mkutano kwenye maeneo yoyote, kwamba ni lazima mtu aweze kupata kibali cha kufanya huo mkusanyiko. Sasa kwa sababu watu hawataki kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, sisi jeshi la polisi mkoa wa Manyara hatutakuwa na muhali kwa mtu au kikundi cha watu kitakachothubutu kufanya mkutano wa hadhara.